Umesema kuna ukarimu wa maneno na wa vitendo. Sasa hivi imekuwa ukienda kwenye nyumba ukihodisha hodi utasikia mtu uko ndani, nani huyo? Bila hata kuja kuona ni nani ambaye anapiga hodi. Bila shaka inakutia hata wasiwasi siku nyingine kwenda pale, wale watu hawatoki. Ukipiga hodi, nani huyo? Mtu yupo huko huko ndani.
Nilipata mimi kitu kama hicho kutokea mara kadhaa, nikajaribu kufanya uchunguzi kidogo.
Eh,
Kwa nini sasa hivi mtoto anauliza nani wewe?
eh,
Wanasema kwamba siku hizi watoto wanafundishwa hivi kwa sababu ya usalama. Maanake siku hizi kumekuwa na tabia watu, hiyo tusemayo tabia mbaya.
mm,
Mtu anaweza akaenda akahodisha pahala, unafahamu kwa lengo baya, kwa nia mbaya.
mm, ndio.
Kwa hivyo ili mtoto afungue mlango mpaka ajue ni nani.
Nani? Yes, sahihi.
Lakini hatukuwa na tabia hiyo zamani. Ukifika hodi hodi hodi, mlango unafanya nini? Unafunguliwa.
Unafunguliwa tu.
Lakini siku hizi watu wanafanya hivyo kwa sababu ya tabia mbaya zilizozuka, matendo maovu yaliyozuka. Unajua kama sasa hivi baadhi ya wakati mpaka watoto wanaibiwa, wanaibiwa watoto.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo hasa ikiwa ni mtoto, ndo mara nyingine unasikia kitu kama hicho. Lakini ni hakika kwamba haikuwa tabia yetu.
ndio,
Hiyo ni jambo lilozuka sasa hivi, na kusema kweli, wakati mwingine unaona kama si jambo jema, kwa sababu anakuuliza nani huyo, kwani maanake unajitafsiri, kwani aniuliza swali hili, kwani mimi nani?
yeah, ndio, bila shaka.
Au sivyo?
Eh.
Lakini ndio hiyo tunaosema, na nadhani tukiendelea kupambana hivi na wazazi tukishirikiana kwa pamoja sote kuwajenga watoto wetu kuwa na tabia nzuri na matendo haya maovu yakaondoka, bila shaka tutarudi kule tuliko kuwepo zamani. Naam.
Sawa sawa. Naam, Bi Zena, una lipi la kusema juu ya fikra hii ya ukarimu? Ndio.
Kuhusu hili jambo la kwanza ili kupigwa hodi, alafu mtoto akauliza nani huyo, pia namsaidia hili, kwa sababu kusema la haki sasa hivi hii Zanzibar yetu yote imeharibika, kusema la haki.
Mm.
Ndio kama wanaosema anaweza ushamtanguliza mtoto, wewe nenda kafungua mlango.
Ndio.
Mimi nimewapiga marufuku watoto wangu sasa hivi kuitikia hodi, mwambie msende sasa, kwa sababu anaweza kuwa mtu mbaya yuko pale mlangoni, wewe uko ndani unasubiri mtoto sasa asubiri hodi, kumbe matokeo yake mtoto yule keshanyanyuliwa hayupo.
Ndio. Hayupo.
Sasa wewe unabakia kuja kujuta, bora ningekwenda mwenyewe, ningejua kama kuna haya, bora nisingemwambia akaitike hodi.
Mm. Ndio.
Sasa hili kwa kweli ndio maana hata kama mtoto uko ndani akikwambia nani nani, ile sasa hivi kwa kwetu Zanzibari ndio imekuwa sasa hivi ndio sheria, lakini si sheria kwa kweli, lakini sasa imetubidi iwe ni sheria kutokana na madhila yanayowapata watoto, sababu tabia sasa hivi zimebadilika, ndio tunasema ukarimu unakuja mpaka kutoka kwa jamaa zetu kisiwa cha pili Tanzania, Tanzania bara.
Ndio. Ndio. Ndio, Tanzania bara.
Unajua tumeungana na watu sisi kama ndugu, tumetoka baba mmoja mama mmoja, kutokana na kitu nini? Ukarimu.
Ukarimu, ndio.
Tumetoka Zanzibar tunakwenda hospitali, mfano wake tumekwenda Moshi, tumeenda Muhimbili, unakwenda pale huna mwenyeji, umekaa pale huna mwenzio, anatokea tu mtu, bibi vipi, mwezi wa Ramadhani huo umekuja hospitali, umefikia hapa?
Ndio.
Amefikia hoteli. Ah, usifikie hoteli, njoo nyumbani kwangu, mimi ninafunga, njoo nyumbani.
Mm. Mm.
Ule wote ni ukarimu. Matokeo yake mnakuwa ndugu, kama baba mmoja mama mmoja, mmeungana.
Ndio.
Na haya yapo yamefanyikana na yapo mpaka leo yametokea.
Ndio.
Huo nini unakuja ukarimu.
Ukarimu.
Na zamani hapa hapa kwetu jirani yako anakuwa kama ndugu yako, una harusi anakusaidia, analeta hichi. Leo mnakwenda wapi leo? Mko pamoja mpaka mnalihitimisha lile jambo.
Mm.
Ulikuwa nini? Wote umepita, ni ukarimu na kupendana.
Ukarimu. Naam.
Maanake ukarimu unaenda na mapenzi, eh?
Mm.
Sio kama ni tajiri. Si tajiri. Ukarimu hauendi na utajiri. Ukarimu unaenda na mapenzi, mnapendana.
Mm.
Lakini leo yote hayapo, yameondoka, eh? Kuondoka wale wazazi wetu ambao walikuwa wanafanya yale, kama wameondoka nayo, kusema la haki.
Sawa sawa.
Zamani nakumbuka wazazi wetu walikuwa wanakaa raha leo, wanokaa Mwembe Tanga, anasema kamishnayo wote wako kitu kimoja. Wewe ukiwaona bi fulani bibi yangu hivyo, yule bibi yangu kweli, yule bibi yule, kumbe nini umemkuta na bibi yako wewe, wameshikana hivi.
Ndio.
Ulipokuja kuipata historia, do, Kumbe alikuwa si bibi yangu, alikuwa shoga yake tu yule.
Ndio.
Sasa ukarimu wote ule ulikuwa, watu walikuwa wanapendana, lakini leo hakuna mapenzi. Sasa hivi tumekaa binadamu hasada, husda nyingi, Ndo tuliokuwa nayo hayo.
Ndio.
Ukimwona mtoto wa mwenzio sasa hivi anasoma, huyu yuko best anaendelea, unakwenda mfisidi. Yote nini nakuja hasada.
Ndio.
Lakini zamani mtoto wa mwenzio unamwona kama vile anasoma, na wewe unazidi kumkarimu, njoo soma baba, Mwenyezi Mungu atakujalia uzidi kwenda mbele, Ulicho nacho mabuku nini na haya mabuku nakusaidia.
Ndio.
Leo nani anafanya? Hayupo.
Ndio.
Yaani ule ukarimu umeondoka. Neno ukarimu tumelifuta sasa hivi.
Ndio.
Baadhi ya wengine bado ipo, si kama tuseme wote, wengine yapo yanafanyika wa uchache, lakini takriban nakwambia 99% imeondoka ukarimu.
Ipo. Kwa uchache. Naam. Naam. Na kutokana na mabadiliko haya Bi Zena, unafikiri kuna uwezekano jamii za sasa zikarudi kule tulikotoka?
Jamii haziwezi kurudi. Niambie kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tumetawaliwa na watu aina mbalimbali.
Ndio.
Kama tukijitizama, tumetawaliwa na watu aina mbalimbali.
Ndio.
Sasa tukisema turudi kule tulikotoka si rahisi, isipokuwa tu tupige kelele hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, twende nayo, tutapata nusu nusu, tutakosa.
Naam. Naam.
Kwa sisi wenyewe tunaweza tukayarejesha, lakini sasa jamii ino tuandama si rahisi.
Naam.
Ulipata likaja lile lile la wazee wetu wale waliondoka, si rahisi. Ndio maana ukaona mambo yote sasa hivi yamekaa yako kando, vurugu mechi, tunakwenda tunarudi, lakini mambo ya ukarimu, ule ukarimu hasa tuliokuwa nao wazee wetu, fulani kankirimia jamani, fulani kanipa hichi anavyonipenda. Maneno yako sasa hivi Ramadhani unakula ndani, jirani yako hataki hata sikia unakula nini.
Ndio.
Zamani utasubutu? Jamani, fulani nyumba ya pili ana watoto 7, inawezekana kula yao kidogo na haiko nini, unakwenda unamwita njoo, kilichokuwemo ndani unakitoa unampa.
Lakini Bi Zena, hauoni kama pengine inasababishwa na ugumu wa maisha sasa? Kwa sababu zamani tunaambiwa ilikuwa ukitoka tu hapo nje unakutana na mti wa sheleshele, unachuma ndizi, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti. Sio sababu ni ugumu wa maisha?
Upande mmoja ugumu wa maisha upo, lakini sasa na vile vitu bado si kama vimeondoka. Ugumu wa maisha kweli tunao, lakini vitu bado vipo, na wewe unavipata hasa una hiari ndani vikae mpaka vioza ukatupe jani.
Ndio.
Hayo yapo sasa hivi, na yote kutosha nini? Huna ule ukarimu wa kumsaidia mwenzio. Ndo haya yanakuja haya. Si kama hapana ugumu wa maisha, ugumu wa maisha upo kweli kweli, lakini sasa na unatizama na hapa roho yako ikoje?
Naam.
Ehe, tulitizame na hilo.
Tukirudi kwako ndugu kamishna, tumesema tunazungumzia mihimili ya utamaduni na kipengele chingine bila shaka ni haya. Tunamaanisha nini tukisema haya?
Naomba nami kidogo nitoe maoni yangu katika hii mada ya ukarimu kama tunavyoiendeleza, maanake ni mada moja kubwa na ni muhimu sana.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Umeuliza swali hapa kwamba inawezekana kwamba kurudi kama kule zamani.
Ndio.
Kila mmoja ana maoni yake. Bi Zena akatoa maoni yake, lakini mimi maoni yangu nadhani inawezekana, japo si kwa kiwango kikubwa sana, yani cha 100%, lakini kwa maoni yangu inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu unajua suala la ukarimu limo moyoni, limo katika nafsi ya mtu, na nafsi ya mtu siku zote mara nyingi sana ukiachilia mbali yale maumbile ya Mwenyezi Mungu, lakini tumesema kwamba hubadilishwa na wenzake wale, yule mtu wale anaoishi nao wale ndo wanaoweza kumbadilisha, ima akawa mzuri ama akawa mbaya.
Ndio. Ndio.
Sasa
Sasa kwa kuwa Zanzibar zamani wazazi wetu na wazee wetu takriban walikuwa na sifa ya uzuri kwa asilimia kubwa, laiti kama na sisi tuliopo leo tutarejea na mazoea yale waliokuwa nayo wazazi wetu zamani, Kwamba na sisi tukataka tuwe wazuri kama walivyokuwa wao, itawezekana tu. Na hata mgeni anapokuja, kwa mfano, hayo tunazungumza mengi, pengine watu wanaokuja wa aina tofauti, hawa watu wanatuangalia sisi wenyeji kwanza.
Mm.
Sisi wenyewe kama kweli tuko kitu kimoja, tuna tabia za aina moja, hawezi kutokea mgeni hata mmoja akaharibu.
Ndio.
Hawezi hata siku moja. Kwa sababu mgeni siku zote ana hofu zaidi anapokwenda pahala.
Ndio.
Sikwambii kufanya matendo, hata kutembea mgeni anakuwa na wasiwasi.
Mm.
Sisi tunapotoka tukaenda katika maeneo ya watu, basi ile kutembea kwanza utatembea na pasipoti yako mfukoni. Maanake unaogopa kuja ukaulizwa wewe ni nani? Ah, mimi ni mgeni. Kutoka wapi? Hala fulani. Iko wapi kitambulisho chako? Pasipoti yako iko wapi? Huna, maanake siku nyingine unaweza kufanya nini? Ukachukuliwa. Sikwambii kuja kufanya tendo baya. Sasa sisi tatizo kubwa liko kwetu sisi wenyewe Wazanzibari, kwamba Wazanzibari kama tutakuwa tayari kubadilika sisi wenyewe na familia zetu, hakuna mgeni atakayeweza kufika pahala akafanya analotaka yeye.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Lakini wao wanatuangalia sisi. Ni kama vile tunavyosema Waswahili kwamba mtoto hufuata kichogo au kisogo cha mzazi wake, kwamba mzazi akiwa ni mzuri tunategemea sana na watoto watakuwa ni wazuri,
Wake nao. Wazuri.
Wazuri.
Mm. Sahihi.
na ikiwa mzazi siye, basi na watoto wake mara nyingi inategemea watakuwa siwo.
Sio
Kwa hivyo ina maana wale wageni ni kama wanafananishwa kama na huyu mtoto, kwamba wageni wanatufuata sisi vichogo vyetu sisi wenyeji. Kama sisi tutakuwa tuko wazuri, na wao watakuwa wazuri.
wazuri,
Tuliwahi kutoa mfano hapa kipindi fulani, nadhani kipindi kilichopita, au tukasema wageni hapa wanakuja, baadhi yao wanarithi, wanachukua mila zetu, wanachukua baadhi ya mambo yetu.
Mm.
Tukatoa mfano wa hina. Wako wazungu, wageni sio wazungu, wageni tu mbalimbali wanakuja hapa baada ya kuona uchoraji ule wa hina unavyopendeza, unavyopendesha mtu, ukakuta na wao wanatoka hapa na hina.
Ndio. Ndio.
Wako wengine wageni wanakuja hapa tena, wanawake ambao wamekuja hawana stara, lakini wakiondoka wanaondoka na mabaibui hapa hapa Zanzibar. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamependa tabia iliyopo ya Wazanzibari ya kuvaa vizuri. Kwa hivyo hii itategemea kuwezekana, uwezekano upo. Waswahili wanasema kwamba hakuna kisichowezekana ambacho Mwenyezi Mungu akatupa uwezo sisi binadamu, hakuna kisichowezekana isipokuwa sisi wenyewe tukoje.
wezekana
Hili ndio jambo la kimsingi la kuzingatia.
Sawa.
Kwa hivyo nafikiria mimi bado tuendelee kuwakumbusha wenzetu watazamaji Wazanzibari, na wao tuwaombe wawe mabalozi wa wengine waliokuwa hata hawajatazama hichi kipindi, kwamba hebu tushirikiane katika malezi, ili sasa tuwapeleke, tuwajenge watoto wetu kuwa na tabia njema, kwa sababu watoto hawa ndio watakokuwa taifa la kesho la baadaye.
la kesho
Sisi hapa tulipo, kila mmoja tunasema kwamba uivao ndio uvunwao. Waswahili tunasema hivyo, unaoiva ndio unaovunwa.
unaovunwa
Kwa hivyo sisi hapa tumeshauiva, bado ile kufanya nini? Kuvunwa. Na wakati wowote tunaweza kuondoka.
vunwa tu
Hawa watoto wetu tunawachia urithi gani?
Ndio.
Na hakuna urithi ulio mzuri kabisa duniani kama tabia njema.
Mm.
Mtoto atamwachia mali ya aina gani, ya kiwango gani, kama hana tabia njema, basi umemwachia umaskini wa mwisho kabisa, tena umaskini wa hali ya juu kabisa, kwa sababu mali ile ile uliomwachia ambayo unategemea kwamba ataitumia vizuri na pengine ataitumia kwa maslahi mazuri ambayo na wewe utanufaika huko uliko, matokeo yake mali ile ile ataitumia vibaya na itakuangamiza wewe huko uliko. Lakini hebu mjenge katika tabia njema.
ulipo
Ukimjenga katika tabia njema, kidogo atakachokipata basi atakitumia vizuri na wewe utanufaika katika maisha yako yote ya dunia na ya akhera. Na mimi natamani iwe hivyo, kwa sababu kweli inaniuma ndani ya nafsi kwamba kila siku kusikia kuna taarifa hii mbaya, taarifa hii mbaya, taarifa hii mbaya.
Mm.
Hapana, Zanzibar sio, haiko hivyo.
Mm.
Zanzibar ni nchi tangu zamani ya amani, salama, utulivu na upendo.
Ndio.
Ndio tulivyokuwa, pamoja na mshikamano.
Ndio.
Sasa kwa nini haya yapungue? Sisemi yaondoke, hayaondoka, yapo, lakini kwa nini yapungue?
Mm.
Yanapungua kwa sababu kwamba wazazi, sisi wazazi baadhi yetu hatujakuwa na ule utaratibu mzuri wa kuwajenga watoto wetu tabia njema.
Ndio. Mm. Mm.
Imezungumzwa sana hapa na Bi Zena, tuwajenge watoto tabia njema.
Sawa. Mm.
Tukiwajenga tabia njema, mimi na hakika kwamba kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Na tukizungumzia suala la haya, ni namna gani haya ni muhimili wa utamaduni?
Sawa. Zanzibar, moja katika mhimili mkubwa wa kitabia uliokuwepo Zanzibar na uliotusaidia pakubwa sana kuwa na heshima, kuwa na adabu ni haya.
Mm.
Sawa sawa.
Haya,
Mm.
na ilitupelekea mpaka kuwa na imani ya kiasi fulani, kuwa na haya. Kivipi? Kwamba ulikuwa husikii Zanzibar zamani mtu kutukana ovyo,
Mm.
kwa sababu alikuwa anajisikia haya, anajisikia aibu, anajisikia fedheha.
Mm.
Maanake aibu, fedheha ukiwa nazo basi ni miongoni mwa haya.
Mm.
Anajisikia aibu, anajisikia haya, mimi nitoe tusi la namna hii mbele ya mwenzangu,
Mm.
sikwambii mbele ya jamii kama inavyofanyika sasa hivi wakati mwingine mpaka kwenye mitandao.
Mm.
Mbele ya mwenzangu au mbele ya watu wawili watatu wale pale, mimi nitoe tusi la aina fulani, anajisikia haya, hayupo tayari kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Na ndivyo walivyolelewa watoto zamani. Sasa ubaya unaofanyika sasa hivi, matusi watoto tunawajenga sisi wazazi wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo akishajengwa kimatusi mule ndani, akitoka nje kwake yeye ni jambo la nini?
La kawaida.
La kawaida.
Mm.
Maanake atamsikia mtoto, atamsikia mzazi wake, ima pengine baba anamwambia mama au mama anamwambia baba neno baya ovyo la kimatusi mbele yake.
Ndio.
Unategemea mtoto atafanya nini? Anajifunza kitu gani?
Sawa sawa.
Kwamba anajifunza kwamba kumbe hili ni neno la kawaida.
Eh.
Manake zamani wazazi kama wanataka kugombana, kutukanana kwa mfano, kutoleana matusi, wanaingia chumbani.
Mm.
Kile chumba ndio ilikuwa stara yao.
Mm.
Wanagombana humo, wakapeana maneno, wakatukanana, ikiwezekana wakati mwingine mpaka wakaingilia na mwili kupigana.
Ndio.
Lakini wakitoka nje hakuna anayejua kama baba na mama wamefanya nini, wamegombana.
Wanakuwa kawaida. Wagombana. Ndio, ndio.
Na kwa bahati njema siku zile nyumba zetu zilikuwa na dari ya udongo, kwa hivyo hakuna kinachosikika.
Sawa sawa.
Wanagombana ndani wao wenyewe kwa wenyewe tu huko, lakini wakitoka nje, na walifanya makusudi kwamba wakitoka nje watoto wasijue kama tumegombana, kwa sababu itakuwa tunarithisha tabia mbaya.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Ndio maana ukakutia kwamba leo wazazi wanagombana mbele ya watoto, wazazi wanagombana mbele za majirani. Maanake hawamalizii mule ndani tu ukumbini, wanakwenda mpaka nje. Pengine mzazi mmoja anatoka anataka angalau aende kutafuta riziki, kwa mfano baba, basi mama atamfuata kule nje kwa matusi.
Mm. Ndio.
Au pengine mama kama yeye ndio anayetoka yuko nje, basi baba atafanya nini? Atafuata kwa matusi.
Mm.
Majirani wanaanza kukusanyika pale.
Mm.
Hii si katika tabia njema, na hii inaondosha hiyo haya.
Mm. Sawa.
Kwa hivyo haya ni kitu kimoja muhimu sana, ni msingi wa kinidhamu, ni msingi wa heshima.
Mm. Mm.
Ukiwaona watoto au mtu yoyote anatoa matusi hadharani, basi kwanza jua kama huyo nidhamu yake sio,
Sawa sawa.
anakuwa hana heshima, hana nidhamu vizuri, na kwa lugha nyingine kwamba hana haya.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio maana zamani hata kwa mfano kama imetokezea wewe umempenda sana mtu, tena mapenzi mazuri, maanake unampenda kwa lengo la kwamba huyu kama tutafika pahala atanikubali, basi nataka nikaombe Mungu.
Mm.
Kwa mfano kwa mwanamume, nikaombe Mungu pale, lakini unajisikia haya kumwambia nakupenda, na nakwambia kwa hakika nyinyi watoto wadogo, lakini Bizena anakumbuka.
Ndio.
Unaweza ukakaa hata miaka 5, 6, 7, 8 kumtamkia kwamba nakupenda, huwezi.
Ndio. Sawa sawa.
Unajisikia haya, mimi nitoke nikamwambia fulani nakupenda.
Ndio.
Tena unajishauri kwamba akiniambia, akinikubalia sawa, akinikatalia je, itakuwa fedheha kubwa.
Mm. Naam.
Sasa pale unawaza mambo mengi, atakuja kunitangaza kwa watu vibaya na hivi na hivi na hivi, unaona, kwa sababu ya haya.
Mm.
Lakini sasa hivi mambo ndo kama hivyo tunavyosema, watu wanasema kwamba kila kitu hadharani.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Hapana, Zanzibar sio utamaduni wetu huo, Zanzibar sio tabia zetu hizo. Lazima turejeshe maadili yetu, lazima turejeshe tabia yetu ya haya.
Asante sana.
Tusitoe tu maneno ovyo, maneno ya karaha.
Naam.
Niseme kwamba wengi wetu hapa tunaotazama na tunaosikiliza watakumbuka au tunakumbuka kwamba zamani hata mtu anapotaka kwenda msalani, basi kama pana watu pale karibu na pale bomani pale, haendi, au anawaambia kwamba jamaa nataka kwenda msalani ili waondoke.
Mm. Sawa. Ndio.
Ajisikia haya kwenda msalani kwa sababu kule we ni binadamu, unaweza ukaenda kule ukafikiria kwamba utastirika, lakini kuna mambo yakasikika nje.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo vile kusikika kwake alikuwa anajisikia nini? Haya. Sio kama leo.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunaona haya kwamba nguo ya ndani kuonekana, sikwambii hata umeifua kuonekana tu hivi, Unasikia haya.
Ndio.
Leo huwezi. Leo sio hivyo.
Sawa sawa.
Leo mtu tunayo mifano hata kwenye daladala, baadhi ya makonda ana hamu kwamba kila mmoja aione kavaa kitu gani ndani. Kwa hivyo ile suruali yake ataishusha kusudi ili watu wajue kavaa nguo ya aina gani na rangi gani na ikoje.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya haya hatuna. Ndio maana tukasema kwamba nidhamu imepungua katika jamii yetu. Lazima wazazi wenzangu, kila wakati sisi watu wa idara ya utamaduni tunashauriana kwamba lazima turejeshe malezi yetu ya zamani.
Bi Zena, kwa kumalizia, tumeona kamishna amezungumza mengi juu ya suala hili la haya, lakini mabadiliko ya nchi kwa maana ya teknolojia na mitandao ya kijamii kwa ujumla yamechochea mabadiliko ya tabia ukilinganisha na zamani. Je, kwa mtazamo wako nini kifanyike sasa ili kuiweka jamii sawa?
Sisi wenyewe wazazi kwanza majumbani tushike usukani wa kuwafunza watoto wetu.
Naam.
Kwanza hii haya tujirekebisha wenyewe majumbani mwetu. Haya ndani ya nyumba yetu bado imo, si nzuri. Kwa sababu zamani wewe mwenyewe unakwenda zako alojionea mahali msalani, unakwenda kukoga, basi unatoka na kanga zako mbili, moja umejifunga hapa, moja umejifunika ushungi, unakwenda msalani. Leo ukumbini mnaweza mkakaa hadhira nyewe mloka hapa tuko watu sita sie. Anaweza akapita mama ndani ya nyumba na kanga yake moja haizidi, anakwenda msalani. Mtoto alokoko pale anatizama, wageni wanamuona. Hasa ile nini kutoka nini, huna haya. Sasa kwanza tuirekebishe sisi wenyewe ndani ya nyumba zetu hii neno haya, tujirekebishe kwanza, halafu ndo tusomeshe hadhira, kwa sababu haya inaanzia ndani ya nyumba. Na ndani ya nyumba mkiwa hamna haya, na mtoto yote anasoma yule, popote atapokwenda atakuwa hana haya. Na pili, mavazi yetu pia tuwatizame.
Sawa sawa.
Mavazi pia tunayovaa mengine, wewe mwenyewe uliokuwa pale unaona haya wewe, yule alovaa wagai hata habari hana. Maharusini huko tunakokwenda utamkuta mtu kavaa kanzu imeanza kupasuliwa hapa mpaka pajani huku, unamtizama wewe hivi, basi unageuza uso kama hivi Jamani, subhanallah, Mwenyezi Mungu atusame, tunakwenda wapi?
Subhanallah.
Wazanzibari tunakwenda wapi? Haya imeondoka, ili neno haya sasa limeondoka katika jamii yetu.
Sawa sawa.
Shanifahamu? Sasa ule mtoto wako unamfundisha nini alikuwa ndani? Yale yale. Hao watoto wetu wanaweza akakupita. Zamani tulikuwa hatuna, ndo wala sema mali. Kafatana na best man wake, hata mzee wake anakuona ule pale, hata habari yani, basi twende, anajitikisa tikisa hivi. Wana mwanangu hivyo yule mtoto wa dadangu. Kutokana na haya hayapo, na yale yanatokana na malezi tunakotoka.
Sawa.
Kwa hivyo sisi wenyewe sasa hivi tujitahidi na malezi katika majumba yetu, tulee watoto wetu kwa udhati, ili tuyarejeshe yale tulikotoka.
Naam. Naam.
Lakini kama si hivyo hatuendi.
Asante.
Tunataka yakae sawa, tujirekebishe sisi ndani ya majumba kwanza.
Naam.
Au we mama mtu umekaa ndani, kamwambia babako huko ndio mwenyewe chuchu nje, unataka pesa unaniambia mimi, unamtumani ni mtoto, unamtoa haya. Huwezi zamani kumtuma mtoto wako maneno kama hayo kamwambia babake. Kwa Kizanzibari kwanza tunasema ile ni matusi makubwa kwa kikwetu Kizanzibari.
Sana.
Unamharibu. Ndio mtoto pale anapotaka akija kuharibika tena unakuja kujuta, kumbe kosa ni lako mwenyewe mzazi.
Asante.
Sasa sisi wenyewe wazazi kwanza tujirekebishe, tukae sawa, pindipo watoto wetu ndo watapokaa sawa, kwa sababu wewe mzazi utapokaa sawa, unamlea mtoto, unamfundisha hili ndilo, hivi sivyo, haya fanya hivi, basi atakaa sawa na ile haya ataona. Watoto leo wao wanajua tena neno kama duniani kuna haya, hawajui, kwa sababu wanaona wewe kila neno, mimi mzee wangu hivi kawaida tu, meko tunachua hivyo, sijui hivi.
Kawaida.
Kumbe kuna neno haya, kuna mambo mengine angalau unakuwa unainamisha uso chini. Humkuti mtoto leo anainamisha uso chini. Unamgomba mtoto kwa kukalia hivi straight forward na wewe anakueleza. Mtoto wewe umemzaa huyo.
Mtihani kwa kweli.
Yapo yanafanyika.
Naam.
Zamani husubutu kumjibu mzazi wako haja kupiga kofi la mdomo tu. Usubutu kwanza utaanzaje?
Sawa sawa.
Haya ndo sasa sisi wenyewe wazazi Walezi tujitahidi kuwalea watoto wetu, tuipate hii hadhira yetu ambayo tunatoka nayo kwa wazazi wetu.
Bila shaka tumezungumza mengi na ni mada pana ambayo kiasi kwamba naona kama muda hautoshi, lakini muda umetutupa mkono kwa kweli. Tumeshazungumza mengi na bila shaka mtazamaji amepata kujifunza mambo mengi. Mimi niwashukuru sana.
Tunakushukuru sana, asante sana.
Asante, shukrani.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na ninaamini umepata kujifunza mengi kuhusu mihimili ya utamaduni, na bila shaka unaweza kuona ni kwa namna gani basi wazazi wanalo jukumu kubwa juu ya malezi ya tabia njema kwa watoto. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia nilikuwa naye Bi Zeina Othman, yeye ni mdau wa masuala ya utamaduni, pamoja na Dr. Omar Salim, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu ya AlFatah TV Online ili uweze kuwa wa kwanza kupata maudhui mbalimbali ambayo yatakuwa yakiruka pale kwenye channel yetu, lakini pia ushare na wengine waweze kufaidika na maudhui haya. Bila shaka usisahau kucomment, kwani maoni yenu ni muhimu sana na yanatusaidia kuzalisha kilicho bora kwenu nyinyi. Mpaka Jumatatu ijayo wakati kama huu, kwa heri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.